Alafu kuna changamoto nyingine mheshimiwa, hii imetoka hii tushatiliwa kule.
Hii imetoka. Hebu weka hii gari tuone, wajumbe waone inavyotoka.
Basi hii hapa.
Bodi inasimamiwa, inaongozwa na bodi ya wakurugenzi ambao leo tulikuwa tuna kikao. Baada ya kumaliza kikao, tulipanga tuja kutembelea utoaji wa risiti za kielektroniki kwa njia rahisi sana. Sasa tumekuja kutembelea kuona kwanza ile timu ambayo tumeipa kazi ya kutengeneza, je, imefanya kama ambavyo bodi ilikuwa inataka? Lakini la pili tumekuja kuona kuna changamoto gani. Changamoto ya kwanza ni speed. Speed tulikuwa tunaitaka bado haijawa, na wajumbe wa bodi watasema wamewataka kwa namna gani waende kwa speed. Hizi ni baadhi tu ya petrol station, zipo nyingi ambazo zote ziko 68, zote zinapaswa ziwe na hizi electronic physical pump printer kwa Unguja na Pemba. Lakini lingine kubwa la kusikitisha ni baadhi ya watu kutotaka kuchukua risiti. Sasa kwanza, kuchukua risiti sio hiari, ni takwa la kisheria, na usipodai risiti kuna adhabu. Adhabu mojawapo ni ya kutozwa fine. Sasa wajumbe wa bodi nao watahamasisha namna gani na watatuagiza tufanye nini. Sisi mara nyingi ni kuenforce. Kwa hiyo hilo ndo dhumuni kubwa, lakini pia sio tu kwenye petrol station, hata kwenye maduka, kwenye bidhaa mbalimbali, kwenye supermarkets, kwenye mahoteli, na wao wanapaswa wawe na mifumo kama hii ambayo huandiki, inatoka tu moja kwa moja. Hao tuliwapa deadline, kuna ambao tuliwapa deadline mpaka tarehe 18 wale wa supermarkets, kwamba ukienda pale akisha scan risiti itoke, sio aanze kuandika kwa mkono. Kwa hiyo mfano huu ndio utakavyokuwa kwenye supermarkets. Mfano huu ndio tunataka uwe kwenye mahoteli. Kwa hiyo ndio dhumuni la ziada.
Lakini sasa tatizo ni hiyo namba. Sasa tuko mbioni na pamoja na wataalamu kuweza kufix hiyo namba ya gari pamoja na simu namba ya huyo mteja. Sasa tunachoomba kwamba mtu achukue risiti anopewa, la si hivyo tunasema kwamba tunaweka watu wetu wakitoka petrol station hana risiti, anapigwa faini ya 30,000 mara moja hapo hapo. Kanunua 5,000 lakini kama hana risiti ya electronics atapigwa faini 30,000. Kwa hivyo ajitizame mwenyewe apokee risiti au asipokee. Sasa kupokea risiti ni takwa la kisheria.